Swala la kuwa na viongozi katika noti na sarafu kwetu nimeshaligusia hapo nyuma kwamba inatokana na sababu za kiutaratibu tuliokuwa nao kwamba katika noti zetu tuwaweke viongozi, na utaratibu huu upo karibu katika nchi nyingi duniani. Lakini kwa kwetu sisi Tanzania, mnakumbuka kabisa tulianza kuchapisha noti zetu mwaka 1966 na tukawa tumemweka Mwalimu Nyerere kama rais wa nchi, lakini alipoondoka tulimleta Mzee Mwinyi kama rais wa nchi. Lakini kwa busara ikaonekana kwamba ni vyema tusiendelee kubadilisha viongozi kila mara, kwa sababu tuna mifano mizuri ya wenzetu waliotutangulia katika masuala haya. Nchini kama Marekani sasa hivi tangu taifa lile liumbwa lina karibu miaka 200 na wamekuja marais wengi karibu 40 na zaidi. Kwa hiyo wao waliona busara wabaki marais wanne tu wakawaweka kwenye noti zao. Kwa sisi busara hizo pia zilianza kutumika mapema, kwa sababu taifa linaendelea kukua, tutakuwa tunabadilisha kila siku. Tukaona bora wale waanzilishi wa mataifa yetu, Mwalimu Nyerere pamoja na Mzee Karume ndio waendelee kubaki. Tunaona Mwalimu Nyerere yuko kwenye shilingi 1000 na Mzee Karume yuko kwenye shilingi 500 ya sarafu sasa hivi.